Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ofisini kwa Dotto Magari. Jana kuna clip ilikuwa inasambaa akiwa ikimuonyesha akiwa odini akiwa amelazwa. Ilishtua watu wengi sana wa Tanzania wanataka kujua Dotto nini tena na vitu kama hivyo, na hapa tuko naye kuzungumza naye tujue shida ni nini haswa ilitokea akalazwa. Pole sana Dotto.
Pole ya nini?
Tuliona umelazwa jana.
Kawaida tu bwana, malazi ibada. Sogeza maiki yako kwa bwana.
Sawa, isije kukufanya ukaugua tena.
Sogeza maiki yako bwana Bina. Wewe mwenyewe umetoka mbali saizi joto, umepanda madaladala.
Yes. Ila leo Dotto kazi yangu ngumu. Umeonaje? Pole lakini mwanangu.
Sawa, nakurudia tena kuumwa ibada. Pole hata nikupe pole kwa mizunguko yako ya jua hili.
Shida ni nini Watanzania wanataka kujua ulikuwa unaumwa nini?
Shida ya nini nini? Kuumwa ibada, sisi watu wa kuhangaika kutwa, tunapigiwa simu huku na pale, unaenda kutangaza sehemu ya biashara ya mtu, mara huku mteja akakuta kwenye magari, kwa jua kali, kwa damu inachemka.
Kweli. Dili zimekuwa nyingi mpaka zinamzidi Dotto anaugua.
Kwa hiyo mwili unatakiwa ufanye service. Sawa? Na ndio maana nilivyoona tu malaria imenishika wadudu wanne nikawahi service pale. Na service yake ile ni kubwa, tofauti na anavyoongea yule Isa, anaambia watu sio kwenye comment mimi naumwa gono. Sawa, mara magonjwa ya zinaa. Hivi gonjwa la zinaa matibabu yake watu wote wanajua. Yaani hata mtoto wa darasa la 4 anakwambia ni shilingi 6,000 imezidi. Pale zaidi ya milioni imetumika na kuendelea mbele.
We, hiyo ya jana hiyo.
Sasa gonjwa la zinaa la shilingi 6,000 unaweza kutumia milioni 2.
Kujitibu jana ulitumia milioni.
Si unaona anachekiwa afya pale, mashine zinafanya kazi, nalia ti ti, huyu babu yupo leo au yupo wa kesho? Hapo kama hujasoma bwana. Au hujaona pale wazungu wamekuwekea pale.
Ni kweli kabisa.
Mashine inaangalia moyo, inaangalia kifua, inaangalia viungo ndani, inaangalia figo. Sijui unanielewa? Na Watanzania wengi tukifika umri huu maradhi ya ghafla yanakujaga figo. Kwa sababu tunavuta masigara bwege, mamoshi moshi. Sawa bwana. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kula navyo vinachangia. Maana tungekuwa tunajua kama chakula hichi usile, ukila figo inaharibika, tusingekula, lakini hatujui. Sijui umenielewa. Kwa hiyo maradhi lazima uangaliwe yote.
Nakuelewa.
Na cha kwanza dokta ukienda mwenyewe lazima uangaliwe bwana, baada ya sijui kifua kikuu TB na yale mambo yetu yale zamani ulikuwa unaitwa AIDS. Uangalie nao, niangalie na figo. Ndio vitu vya kutaja haraka haraka.
Kwa hiyo jana ulicheki afya kiujumla.
Afya yote niko vizuri babu, mapambano yale yale Arusha continue.
Wewe. Kwa jana uliwakubali wasomi Dotto. Wakasema jana nilikuwa na
Samahani na kurudia tena. Katika maisha yangu nasemaga naheshimu jeshi la kujenga taifa, jeshi la wananchi, sawa bwana, na jeshi la polisi. Na walimu na wasomi. Na ndo watu kila siku wao na wababu kuwataja. Ndo nawakubali. Kwa hiyo lazima niwakubali pale sasa ndo msomi anajua.
Na jana ndio walikuwa wanakuhudumia.
Pale ndo msomi kajulikana. Sio wasomi hao wakutana maofisini njaa. Akikuona na gari zuri anakutupiga dongo. Wewe mwizi sijui nini. Unajua maisha bwana, labda nikwambie. Bora uchelewe kupata kuliko uwahi kupata. Ukiwahi kupata baadaye tatizo. Lazima mambo ya sambaratiki. Kwa hiyo bora uchelewe kupata, ukija kupata uzeeni unalinga unaitumia vizuri. Lakini ukiwahi kupata mapema kama hawa kina Isa, tambu shida. Shida sana. Isa unajua bado mdogo sana.
Yes.
Kwa hiyo riziki imemkuta mapema. Sawa. Riziki kakutana nayo mapema, ndio maana maneno maneno, vurugu.
Maneno maneno.
Sasa yeye anaona kununua ile Prado 150 leo imemtoka milioni 150. Ukiangalia zile Vanguard tatu na manoa yale leo inamtoka. Maneno makali anaongea, ndio muelewe. Mimi sina kingi na kidogo, lakini naandamwa. Yeye mwenye kingi na kuuza majumba yake hayo magorofa, mimi sizungumzi. Sio unanielewa?
Na sasa jana amekuataki watu wakasema baada ya kupe pole kwamba unaumwa
Atanipa pole gani kwa msaada gani?
anakusema.
Msaada ule wa serikali pale, natibiwa pale hospitali ya serikali ile. Mimi sitaki kujishaua kama watu wengine. Mimi nikiumwa hospitali yangu ni Mwananyamala. Sina hospitali nyingine zaidi ya Mwananyamala kwa sababu ndio tulikozaliwa pale. Mimi eti sijui nenda hospitali gani sijui nini nini, hospitali yangu ile ya serikali Mwananyamala. Na ndio nilikozaliwa mpaka nakuwa mpaka na wewe unanijua mwanahabari, Mwananyamala ndio imenipa akili. Sasa kwa nini nikeuke? Kwa hiyo mimi malazi yangu yote sijifichi. Kuna watu eti jana wa comment wengine wanipigia simu, hospitali gani umeenda wewe? Sio niambia acheni ushamba bwana.
Kumbe ulikuuliza mpaka hospitali
Wewe umezaliwa pale. Leo kwa nini unasema nimeenda hospitali gani? Mbona siku unaozaliwa hujasema nitoeni msinizalie hapo? Sio unanielewa? Kwa hiyo it makes sense I need you. Mimi ni Mzalamu afu nimenyooka.
Wewe.
Mimi sina ushamba eti mgonjwa yuko hospitali Fudenke, gorofa ya 8 ya nini? Uwe gorofa ya 9 Israeli akisema leo ndo leo ni leo tu.
Hakuna namna utaponyoka hapo.
Tena gorofa ya 9 ndo uko karibu na mawingu, ndo Israeli ya kuachi.
Mapema.
Maana mawingu unayashika, gorofa ya 10 mawingu si unayashika. Kwa hiyo mambo ni mengi kwenye jamii. Yaani elimu, labda nikwambie, elimu si kuandika na peni hivi ndo elimu. Sio, unanielewa? Elimu ni mtazamo wako.
Namna unavyoweza kuyachambua mambo.
Na huyu kajaje ni mpokeaji. Unaweza kuwa una elimu lakini yule mgeni ukashindwa kumpokea.
Kabisa.
Kwa sababu tayari ushajiwekea mimi nina elimu, basi nitampokea ninavyotaka mimi. Ndio elimu inavyokuaga, inawashusha wasomi. Yaani hawajishushi kusema mimi nina elimu lakini ngoja nimpokee huyu asiokuwa na elimu fukara, nijishushe. Yeye pale atategemea elimu yake. Kumbe haiwi hivyo kidunia au kijamii. Jishushe ili yule asiokuwa na elimu aijue hapa na uelewa wangu unaishia wapi kwa huyu mtu mwenye elimu.
Kabisa.
Kwa hiyo mambo ni mengi. Hata wewe unaona hapo. Unaweza ukaumwa na habari wakaongea mengi. Yule alikuwa hivi. Yaani kuna mtu ukishapata malazi, maisha yako anayajua ndani ya sekunde. Ulikuwaga na nani, ulitembea na nani mgonjwa, nani siye mgonjwa, hivyo wao watu wako kwenye hii dunia. Na ndio maana ikaitwa dunia.
Ndio akina Isa hao.
Yaani ushaumwa tu kashajua unaumwa magonjwa ya zinaa na maneno yake ilivyokuwa na adabu kwenye mtandao, sio ana swali nini. Huwezi kusema kwenye mtandao huyu anaumwa gono, sijui anatoka nini.
Ili
Yaani ananiombea mabaya. Ina maana mimi ujue nina familia, ananichafua kwenye familia. Naonekana mimi mzinifu, kumbe mimi nina maisha yangu. Sio, umeelewa? Na kwa nini uniwahi kunipa magonjwa hayo? Kwa kuna magonjwa mengi tu. Ndio ujue make sense I need you.
Na akuja kukutembelea hospitali.
Hebu sogeza mic yako. Kama mtu kuku mitaani anakuambia una ukimwi, atakujaje hospitali kukutembelea? Ukatayari ukashakutangaza gonjwa lako wewe upone unakufa.
Wewe. Kwani Isa unataka uniambie Isa ana roho mbaya kiasi hicho wakati mnafanya naye kazi muda wote?
Unaweza sasa basi oya nitakupiga peni ya shingo wewe nikuletee mambo ya Kizulu.
Bas bas.
Sogeza mic yako bwana, wewe mshamba nini huyu bina wewe?
Bas bas haya.
Wewe uko upande gani? Uko ki mwanahabari au uko upande wa mshabiki wa Isa?
Wa Isa. Hapana, mimi niko kwenye upande wa mwanahabari.
Unaona hapo kasemaje? Isa.
Isa mimi
Inabidi tu nicheke kwa sababu unamuona it makes sense I need you.
Bana kuona jinsi nimetumwa na Isa. Sema Doto hongera, pia unafanya vizuri na mimi jana ndo nijua kumbe Doto ana mashabiki, watu wanamkubali sana.
Ngoja nikwambie, unaniona mimi ujinga wangu watu wanaupenda.
Yes.
Mimi hata niseme saizi niwaambie mashabiki zangu nina shida, naomba 10,000 10,000 mpaka jioni mimi nina milioni 200. Na jana malazi yangu sijataka msaada wote kwa sababu namshukuru Mungu. Sawa bwana, riziki ipo, atanitetea tu.
Riziki ipo.
Nikizidiwa nitawaambia tu mashabiki wangu, jamani babu leo nimeangukia pua. Kwa hiyo chochote kilichokuwa mifukoni mwenu niingizieni. Naingiziwa hela, mimi nina watu wengi. Alafu mimi watu wangu watu hali ya chini.
Kabisa, niliona jana.
Mimi sina watu, mimi nina watu hali ya chini. Sawa. Kwa hiyo watu mimi wananikubali.
Ni afya yako sasa hivi unaendeleaje Doto? Sasa hivi unajisikiaje? Baada ya zile drip za jana, unajisikiaje sasa?
Na ndio maana nikamwambia nawaheshimu madokta. Madokta walivyoniangalia tu kunipima, kuniskani, wakajua huyu apewe dawa hii, dawa hii, mpaka zote zikamalizika nikapata nguvu pale pale. Kwa hiyo mimi madokta nawaheshimu sana kushinda kitu chochote.
Na sasa hivi nguvu yako iko imara.
Oya, niko vizuri. Madokta hospitali ya Mwananyamala wanaweza na wanajua kutibia jamii.
Kabisa.
Kwa malazi yangu mimi ningejifanya shuhuda kwenda sehemu nyingine, saizi tena babu mnaongelea mengine.
Kabisa.
Lakini Mwananyamala imenipokea na nimeokolewa vizuri.
Uko vizuri. Na umerudi kwenye kazi.
Nimepewa huduma vizuri.
Na upo ofisini, kazi zinaendelea.
Ndio hospitali yangu naipenda kiserikali ile. Mimi oya, mimi hata niumwe sijui siwezi kunyanyuka. Hospitali yangu ni ile Mwananyamala. Mungu akisema leo Israeli, Israeli. Sijui unanielewa?
Kabisa. Kati ya vitu ambavyo mimi naviamini kwa Doto waga na washauri watu ni kati ya hawa ambapo walikuwa wanarushiana maneno. Actually ni marafiki Gigy Money na Mashalavu. Nikasema Doto awashauri hawa mabinti.
Msamani bwana, wewe umekuja kunioji mimi malazi. Sasa tena unakunipeleka huko siko, mimi mkubwa. Sitakiwi saizi kuchangia mada yoyote kwenye jamii. Si ya wasanii, si ya wapita njia, si ya okota makopo. Mi lenki yangu ni nyingine sasa hivi. Mi ni babu. Uone watu wananiita, unaona na mvi kote kote hadi kwenye ndevu.
Kwa sasa
Kwa hiyo ni tofauti na wewe una mvi. Kwa hiyo tayari pale mimi nishafika renki nyingine. Unajua hii ni ishara ya renki. Mkubwa huyu, mkongwe, veterani huyu. 10 year, born years. Sometime no, sometime yes. Anabadi oya.
Kausha basi babu. Yaani mimi nina mvi bado unaniuliza ujinga.
Yes. Wewe. Na
Muulize yule dereva Isa Songoro, kichwa chake kama gololi.
wewe. Doto, kumekuwepo
Oya, muulize dereva Isa Songoro, kichwa kama gololi.
Doto,
Huyo kazi yake kupeleka IT ofisini huyo.
unasikia Doto, siku za hivi karibuni kumekuwepo na wachambuzi wanachambua mziki. Kuna wengine pia wanamchambuaga bosi wako sana Diamond Platnumz ambaye sasa hivi unasema unaokota sana pale.
Ngoja nikwambie, ukimwona mtu anamchambua Diamond, ujue huyo ni star, kaamua kumpeleka mileage juu zaidi.
Yes, yeah.
Ujue mpaka unamchambua mtu ina maana kazidi kila sehemu. Kwa hiyo kawazidi watu. Kwa hiyo inabidi sasa mtuongelee. Kwa hiyo basi mdogo wangu bado yuko juu. Sio, umenielewa? Aongelewe mabaya, aongelewe mazuri, ndo anazidi kumsafishia njia. Watu wanamwangalia kwenye akaunti yake. Isa yule mmulike Isa ana njaa dalali.
Sasa utamalizaje wakati
Bosisa,
Njoo sisi tunatoka bwana. Ah, samahani bwana.
Bosisa.
umeshamaliza?
Usiniambie mtu bosi, samahani bwana. Wewe vipi?
Sasa ndio jana ulikuwa unaumwa nini?
Nani bwana?
Bwana, waandishi wa habari, huyu kijana alikuwa anaumwa. Tatizo lako Doto,
Alikuwa anaumwa ehe.
Huyu tabia yake mbaya. Eti mimi eti kusikia naumwa ananichalazia kwa watu nisipate chochote.
hebu kuwa makini.
Kwa nini uniambie mimi nina maradhi ya gono?
Eti ulisema anaumwa nini?
Kuwa makini. Ah, mimi sijasema gono.
Nenda wewe. Wewe angalia kilivyonywea.
Ila kwa sababu
Mtu ana wanawake wanne. Ana shukrani yoyote, kila siku madada wanavunja vioo vya magari. Unanisopakazia mimi eti naumwa gono, mna maradhi.
msikiliza. So gono, mimi sijasema gono.
Sasa nikwambieni siri.
Power safe zile.
Nikwambieni siri. Anatembea na masharafu huyu. Ngoja kimkute.
Hem, toka bwana,
Anatembea na masharafu. Karibu dada.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.